Pembe 10, mmoja akatokelezea anaitwa pembe ndogo. Na kabla tuingie hapo, msomaji, naomba unipe kitabu cha Ufunuo 14 tuanzie aya 6, tusafiri tuone kwamba kulingana na Biblia Mungu alikuwa amepanga kwamba kuna injili inaitwa ya malaika watatu. Hii ni injili ambayo haina wakati wa kupoteza. Ni injili ambayo haina ukabila, haina udini, haina upendeleo. Ni dini ambayo hii injili inamulika kile ambacho Mungu anasema. Maana watu wamepoteza wakati kwa kuhubiria watu ambao wanataka wasikie kile wanataka, lakini si kile ambacho Mwenyezi Mungu anasema. Biblia inasemaje?
Ni katika 14:6 kitabu ni cha Ufunuo wa Yohana.
Ehe, inasema,
Inasema, kisha nikaona malaika mwingine
kisha nikaona malaika mwingine
akiruka katikati ya mbingu,
akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele,
mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakaao juu ya nchi,
awahubiria wao wakao juu ya nchi,
na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
na kila taifa, kabila, lugha na jamaa.
Akasema kwa sauti kuu,
Huyo malaika akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza,
mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
maana saa ya hukumu yake imekuja.
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi.
na bahari na chemchemi za maji.
Watu wa Mungu, sikia, huyo ni malaika ambaye anaruka juu ya anga, anaruka akiwa na kusudi na lengo la kuambia watu wamwabudu Mungu peke yake, wamsujudie yeye aliyeumba mbingu na ardhi. Mtu anaweza akajiuliza, tangu nizaliwe sijawahi ona huyu malaika akipita hapa juu ya anga, akipita hapa juu ya mbingu akihubiri. Biblia tusaidie, malaika ni nani? Waebrania 13 piga 1 na 2, Biblia inasemaje? Malaika ni nani? Maana watu wanaweza wakasubiria malaika haruke juu ya anga, waongoje mpaka wakufe wasimuone. Malaika ni nani? Biblia inasemaje?
Katika 13:1-2 kitabu ni cha Waebrania inasema, upendano wa ndugu na udumu.
Inasemaje? Upendano wa ndugu na udumu.
Msisahau kuwafadhili wageni,
Msisahau kuwafadhili wageni, maana kwa njia hii
maana kwa njia hii wengine wamekaribisha malaika pasipo kujua. Inasema msisahau kuwafadhili wageni,
inasemaje? Msisahau kuwafadhili wageni, maana kwa njia hii
maana kwa njia hii wengine wamekaribisha malaika pasipo kujua.
wengine wamekaribisha malaika pasina kujua. Kumbe malaika ni watu. Mungu anatuma watu ambao wanahubiri injili yake kwa lugha, kabila na taifa. Kumbe hakuna siku ambayo utaona malaika kiume akiruka juu ya angani. Kumbe Mungu alikuwa anazungumzia watu ambao wameshika ukweli yake, watu ambao wanahubiri Biblia, watu ambao wanatangaza habari ya Mwenyezi Mungu. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kweli wewe ni mkuu na sisi ni watoto wako. Umetuambia kwamba tutangaze ujumbe, tuambie watu wa kuabudu wewe peke yako, wa kusujudie wewe peke yako. Na jioni ya leo tunapochambua Danieli sehemu ya pili, tunaomba uwepo wako, tusaidie watoto wako wasikie ukweli, ukweli waweke huru, mapenzi yako yatendeke, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Sasa Biblia imesema kwamba malaika wa kwanza alikuwa na ubiri kuhusu watu wa kila taifa, kwa kila lugha, wa kila jamaa, wamwabudu Mungu peke yake, pasina kumshirikisha na wachungaji na manabii na maimamu. Wamwabudu Mungu peke yake, wamsujudie Mungu peke yake.
Malaika wa pili anasemaje?
Inasema kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema,
Aya 7 inasemaje? Malaika wa pili akifuata akasema,
umeanguka, umeanguka Babeli,
umeanguka, umeanguka Babeli,
mji ule ulio mkubwa,
mji ule ulio mkubwa,
maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo wa ghadhabu
maana ndio uliowanywesha mataifa mvinyo wa ghadhabu na waasherati wake.
ya uasherati wake. Mwingine malaika wa tatu
Watu wa Mungu, sikia maneno haya. Biblia inasema malaika wa pili alikuwa anatangaza, alikuwa na habari, anasema kwamba umeanguka, umeanguka Babeli, huo mji mkubwa ambao umewanywesha mvinyo wa ghadhabu watu pamoja na usherati wake. Tumepata kwamba malaika ni mwanadamu anayeambia watu watoke Babeli. Babeli ni jina la Kiebrania, maana yake kwa Kiswahili mchanganyiko, kwa Kiingereza confusion. Yaani kuna makanisa, kuna watu ambao wako mahali ambapo kumechanganyikiwa. Ibada zinazofanywa ni ibada za shetani. Kwa sababu hiyo, malaika wa pili anasema watu watoroke katika mji huo, katika sehemu hiyo ya Babeli. Malaika watatu anasema
inasema, na mwingine malaika wa tatu akawafuata
na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu,
akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake
mtu yeyote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake
na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake
na kupokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake,
au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo
naye pia atakunywa katika mvinyo.
ya ghadhabu ya Mungu.
Watu wa Mungu, angalia, malaika watatu pia alikuwa na ujumbe maalum. Alikuwa anawaambia kwamba mtu yeyote atakayemsujudia huyo mnyama pamoja na sanamu yake, huyo pia atakunywa ghadhabu ya Mwenyezi Mungu. Jana tuliangalia katika Danieli 7:17 ikasema mnyama ni ufalme. Kwa hivyo mtu wa Mungu, ufalme ambao tunazungumzia ni ufalme wa nne, ufalme wa chuma uliofananishwa na mnyama ambaye hajulikani. Kwa hivyo Biblia inasema kwamba watu ambao peke yake watakaokuwa na uwezo wa kuepukana kukunywa ghadhabu ya Mungu, kuepukana kupiwa kitu inaitwa muhuri, ni wale ambao wameshika amri na imani ya Yesu. Ufunuo 14:12 inasemaje?
Inasema hapa ndipo penye subira watakatifu,
Hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao washikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
hao wazishikao amri za Mungu, imani ya Yesu.
Watu wa Mungu, ili waepukane, malaika anasema kwamba watu ambao wataepukana ni wale ambao watashika amri za Mungu na kukua na imani ya Yesu. Jana tumeangalia ndoto ya Danieli. Nabii Danieli alikuwa mcha Mungu sana. Aliota ndoto kwa njia ya minyama. Kwa nini? Kwa sababu katika sehemu ya kwanza tuliona mfalme wa Babeli Nebukadneza aliota sanamu. Hii sanamu aliota kuhusu ufalme, hii sanamu inafanana ndoto ambayo Danieli aliota katika sura ya 7 kuanzia 1 mpaka aya ya 25. Kwa hivyo sehemu ya kwanza jana tukaona huyu ambaye anaitwa Danieli, wakati aliangalia kwenye maono ya usiku, bahari ilichafuka. Wakati bahari ilichafuka, bahari ilipochafuka, wanyama wane wakatoka katika bahari. Wa kwanza alikuwa kama simba, na simba tulipata amesimamia Babeli, mfalme Nebukadneza. Wa pili alifanana dubu. Dubu tulipata ni mfalme wa Wamedi na Wajemi, anaitwa Dario. Ufalme wa tatu unafanana na chui.
Chui tulipata ni ufalme wa Uyunani ama Wagiriki, na kiongozi wao alikuwa anaitwa Alexander the Great. Ufalme huu wa simba wa Babeli ulikufa. Ufalme wa pili unaitwa wa Medi na Wajemi ulipita. Ufalme wa tatu wa chui ama wa Wagiriki ama wa Yunani ulipita. Falme hizi zote haziko duniani. Ufalme ambao umesimama ni ufalme wa nne unaofananishwa na mnyama wa kutisha, mnyama ambaye kuna nguvu, mnyama ambaye kuna uwezo. Mnyama huo katika Danieli 2 alifananishwa na chuma, alifananishwa na chuma. Huyu mnyama ndio siku ya leo ninataka tuangazie, ninataka tuchunguze, tuangalie yale makufuru ambayo ameyasimamisha, yale makufuru ambayo alitenda. Nipe Danieli 7 aya yake ya 7 inasemaje?
Inasema, baadaye nikaona katika njozi ya usiku,
Ehe. Baadaye nikaona katika jozi ya usiku, na tazama mnyama wa nne mwenye kutisha, huyo mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, alikuwa na meno ya chuma makubwa sana.
natazama mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana. Alikula na kuvunja vipande vipande
Huyu mnyama alikula na kuvunja vipande vipande
na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake,
na kuikanyaga mapaki kwa miguu yake, na umbo lake
na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza,
lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza.
naye alikuwa na pembe 10.
Naye alikuwa na pembe 10.
Nikaziangalia sana pembe zake,
Nikasiangalia sana pembe zake, na tazama
na tazama, pembe nyingine ikazuka kati yao,
pembe nyingine ikashuka katikati yao, nayo ilikuwa ndogo, ambaye mbele yake
nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa.
pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa.
Na tazama, katika pembe hiyo mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu,
Na tazama katika pembe hiyo kulikuwa na macho kama macho ya mwanadamu,
na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu.
na kinywa kilichokuwa kikinena mambo makuu.
Nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa,
Nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa,
na mmoja aliye mzee wa siku ameketi.
mmoja aliye mzee wa siku ameketi,
Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji,
mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji,
na nywele za kichwa chake kama sufu safi.
na nywele za kichwa chake kama sufu safi.
Kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto, gurudumu zake moto uwakao.
Kiti chake cha enzi ilikuwa miale ya moto, gurudumu zake moto uwakao.
Mto kama wa moto ukatoka ukapita mbele zake.
Moto kama moto ukatoka ukapita mbele zake.
Maelfu elfu wakamtumikia,
Maelfu elfu wakamtumikia, maelfu kumi mara elfu
na 10,000 mara 10,000 wakasimama mbele zake.
wakasimama mbele zake.
Hukumu ikawekwa, vitabu vikafunguliwa.
Hukumu ikawekwa. Watu wa Mungu, sikia maneno haya. Huyu mfalme wa nne ambaye anaitwa Roman Empire alisababisha Mungu akaanza hukumu. Unabii nilikuambia ni taa inayotuelekeza mahali tumetoka, mahali tuko, mahali tunaelekea. Tuliposoma kitabu kinaitwa Isaya 45 aya yake ya 8 na 9 inatuambia kwamba Mwenyezi Mungu hakuna uwezo wa kuona mambo ya future, hakuna uwezo wa kuona mwisho kuanzia mwanzo. Kwa hivyo Mungu alikuwa ameangalia ule ufalme ambao utakamilisha historia ili Yesu akuje, hukumu iwekwe. Kwa hivyo Biblia inasema huyo mfalme wa nne alikuwa wa kutisha, alikuwa na nguvu, alikuwa na uwezo. Kwa sababu hiyo, jinsi ambavyo Mungu aliangalia akaona jinsi amewaangamiza, amewapoteza watu wake, akaweka kikao katika hukumu na vitabu vikaanza kufunguliwa. Watu wa Mungu, nataka uangalie jinsi ambavyo huyo mfalme tunaambiwa kwamba kulikuwa na pembe 10.
Tuliposoma kitabu cha Danieli 7:24 ilituambia pembe 10 ni wafalme 10. Wafalme 10 ndio maana ya pembe 10. Lakini tunaambiwa katika huyu mfalme wa nne anaitwa Roman Empire, akiwa na mataifa 10. Alipotoka hii pembe ilipomea ilitoka na pembe tatu. Tukasema kwamba aliangusha wafalme watatu. Tukasema ni Herulis, tukasema Fandos, tukasema na Ostrogoths. Hao waling'olewa kwa sababu hawakukuwa na uwezo, hawakukuwa na nguvu ya kumpinga Mrumi. Mrumi aliposimama aling'oa mataifa matatu. Kwa sababu hiyo tuko na mataifa 7. Wale ambao mnaangalia mipira mnajua kwamba tuko na mataifa 7. Wakati tuko na mataifa 7, matatu yaling'olewa. Kwa nini yakang'olewa? Kwa sababu hayakukuwa na uwezo wa kudhibiti huyu mfalme anaitwa ufalme wa Kirumi. Watu wa Mungu, wakati unaangalia kwenye historia unagundua kwamba wale ambao mko na simu mnaweza mkafuatilia maneno haya. The Momento History of Christianity. Ukiangalia ukurasa huu, kama library iko hapa, kama ungekuwa mahali niko Nakuru, kuna library kubwa sana. Tukitaka historia tunaenda, kuna vitabu vya historia ya dunia mzima. Ukisoma katika hapo inasema kutoka katika masalio ya ufalme wa Kirumi taratibu kulitokea namna nyingine ya mataifa ambayo yalimuangalia Papa kama kiungo chao kikuu. Yaani katika wale mataifa ilikuambia Rumi iongozwe na president. Rumi imesimamiwa na watu wanaitwa mapopu ama baba, ndio wanaongoza Rumi. Rumi, watu wa Mungu, haiongozwi na maraisi, wanaongozwa na mababa ambao ni viongozi wa kanisa na viongozi wa mataifa. Kwa hivyo inasema hivi, kwa hiyo kulitokea nafsi ambayo si tu mpya, lakini ilikuwa tofauti na ile ya awali. Kwa hivyo ukiangalia masuala ya Danieli 7:25, kabla hatujasoma 7:25, ninataka nikuambie wakati Danieli aliona kile ambacho ufalme wa ulitenda, Danieli alistaajabu sana. Danieli alishikwa na fadhaa. Danieli aliogopa sana. Huyu ni mfalme wa aina gani ambaye ako na uwezo wa kufanya kikao kiwekwe, hukumu ianze kutekelezwa? Huyu ni mfalme wa aina gani? Nataka msomaji tuanzie Danieli 7 aya yake ya 13. Tuende polepole, watu wa Mungu waelewe. Ndio tukifika 25 tukianza kumchambua na sifa zake na tabia zake, watu wawe na uwezo wa kuelewa kile ambacho unabii unazungumzia. Biblia inasemaje?
Inasema, nikaona katika njozi ya usiku,
Nikaona katika njozi ya usiku, na tazama,
tazama, mmoja aliye mfano wa mwanadamu
mmoja aliye mfano wa mwanadamu
akaja pamoja na mawingu ya mbingu,
akaja pamoja na mawingu ya mbingu, akamkaribia huyo mzee wa siku, akamleta karibu naye, naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie.
akamkaribia huyo mzee wa siku, wakamleta karibu naye, naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote, taifa zote na lugha zote wamtumikie. Mamlaka yake ni mamlaka ya milele
Mamlaka yake ni mamlaka ya milele ambaye hayatapita kamwe.
ambayo hayatapita kamwe, na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa.
Ufalme wake. Watu wa Mungu, angalia maneno haya. Wakati tulisoma kitabu kinaitwa Danieli 2:44 mpaka 46, tulipata jiwe ambalo lilitoka mlimani pasina kuchongwa na mikono ya wanadamu. Tulipouliza Biblia kwenye kitabu cha Matendo 4:12 kuanzia 9, ikatuambia lile jiwe ni Yesu Kristo. Kwa hivyo Yesu Kristo akapewa mamlaka hahukumu watu. Watu wanawahukumu ni wakati wa kipindi cha mwisho, wakati ufalme wa Yesu ukija, hapo ndipo tutakuwa na hukumu ya mwisho. Kwa hivyo ule mzee wa siku anaitwa Mungu. Huyu mwana Anaitwa Yesu. Yesu akapatiwa mamlaka afanye hukumu, hahukumu walio hai tu, anahukumu na waliokufa. Nipe Warumi 14 aya yake ya 9, Biblia inasemaje? Warumi 14 aya yake ya 9 inasemaje?
14:9 kitabu ni cha Warumi inasema, maana Kristo alikufa akawa hai tena,
Ehe. Maana Kristo alikufa akawa hai tena.
kwa sababu hii awamiliki waliokufa na walio hai pia.
Kwa sababu hii, kumbe Yesu Kristo mwenye alikufa na akafufuka, kwa sababu hiyo hawamiliki walio hai na waliokufa. Hawamiliki kwa nini? Nipe Yohana 17 aya ya 2 na ya 3. Kwa nini anawamiliki waliokufa na walio hai? Biblia inasemaje?
17:2-3 kitabu ni cha Yohana Injili inasema, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili,
Inasemaje? Ehe. Kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba
ili kwamba wote uliompa wape uzima wa milele,
wote uliowapa wape uzima wa milele.
na uzima wa milele ndiyo huu.
Kumbe Yesu Kristo alipatiwa mamlaka kwa watu walio hai na kwa watu waliokufa ili awape uzima. Kwa sababu hiyo alipewa hukumu na uwezo wa kuhukumu mataifa yote, kabila zote na lugha zote. Kwa yeyote yule ambaye ataenda kinyume atahukumiwa na Yesu. Kwa yeyote yule atamkubali Yesu hawezi akahukumiwa hukumu ya adabu. Nipe Warumi 8 aya ya kwanza na ya pili inasemaje?
8 ya kwanza hadi ya pili kitabu ni cha Warumi inasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu
Inasemaje? Sasa basi hakuna hukumu ya adabu
juu yao walio katika Kristo Yesu,
juu ya hao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho
kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu umeniacha huru.
ndiyo. Kumbe Yesu Kristo wakati uko ndani yake hata kuhukumia adabu, maana sheria imeweka huru wewe. Sasa Danieli anaona siku za mwisho kwamba kwa sababu ya ufalme wa nne, Roman Empire, ufalme wa Kirumi uliendelea kutesa watu mpaka wakati kipindi ilifika hukumu ikawekwa wakiwa under Roman Empire. Nilikuambia kwamba Urumi ndio ufalme wa mwisho, ndio ufalme wa mwisho, tutakaa mpaka Yesu aje. Kwa hivyo ufalme huu wa Kirumi ndio ufalme wa mwisho kulingana na utabiri wa Biblia. Ilitabiri ikasema kwamba Yesu atakuja wakati wanadamu, makabila, taifa na lugha na jamaa ikiwa chini ya himaya ya ufalme wa Kirumi. Kwa hivyo sasa hivi Yesu anaweza akaja wakati wowote, maana yale aliyotabiri yametimia. Alisema kwamba kuja kwake ni wakati wanadamu watakuwa wakiongozwa, watakuwa chini ya kifalme cha Kirumi. Nipatie hiyo Danieli, tumekuwa 7, tuanzie mahali tumefika. Inasemaje?
Inasema 7:15 kitabu ni cha Danieli.
Ehe. Inasemaje Danieli?
Basi mimi Danieli roho yangu ilihuzunika
Danieli akahuzunika sana mwilini mwake,
mwilini mwangu, na hayo maono ya kichwa changu
hayo maono ya kichwa changu yakanifadhaisha.
yakanifadhaisha. Nikamkaribia mmoja wa hao
Nikamkaribia mmoja wa hao aliyesimama karibu, nikauliza
aliyosimama karibu, nikamuuliza maana ya kweli na ya hayo yote.
maana ya kweli ya haya yote.
Basi akaniambia, akanijulisha tafsiri ya mambo hayo.
Basi yule malaika akamwambia, akamjulisha tafsiri ya mambo haya.
Wanyama hao wakubwa walio wanne
Wanyama hao wakubwa walio wane
ni wafalme wanne watakaotokea duniani,
ni wafalme wale watakaotokea duniani, lakini watakatifu wake
lakini watakatifu wake aliye juu wataupokea ufalme
walio juu watakupokea ufalme.
na kuumiliki huo ufalme milele.
Watu wa Mungu, angalia maneno haya. Malaika ametafsiria Danieli, akawaambia hao wanyama wane watakuwa wafalme wane duniani, na baadaye kuna wale wanaitwa watakatifu. Watakatifu watapokea ufalme wa Yesu milele na milele. Sasa tuulize Biblia, watakatifu ni akina nani? Kitabu kinaitwa Waebrania 12 Aya 14. Ili mtu awe mtakatifu, ili mtu aingie ufalme wa Yesu, ili mtu aishi milele na milele, atakuwaje mtakatifu? Biblia inasemaje?
12:14 Waebrania inasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote,
Inasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu
na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana
ambaye hakuna mtu atakayemwona Bwana.
asipokuwa nao.
Kumbe Biblia inasema kwamba wanadamu tunastahili tutafute utakatifu kwa bidii, tunastahili tutafute amani kwa bidii na watu wote. Ukijipata mtu wa Mungu uko na chuki na ndugu yako, uko na chuki na Mkristo, uko na chuki na Muislamu, jua kwamba hauna utakatifu. Maana utakatifu ni kukuwa na amani na watu wote, maana pasipo amani na watu wote hakuna mtu ambaye ataingia kwa Baba, hakuna mtu ambaye ataingia mbinguni, hawezi. Mtu wa Mungu, ninajua uko na maadui wengi sana. Hao maadui uko nao wengi. Biblia inakupatia ushauri huu. Mathayo 5:44. Tuulize Biblia, tunastahili tuchukie maadui zetu? Tunastahili tuwakatae ama tunastahili tuwafanye nini? Kitabu cha Mathayo 5:44 mpaka 47 inasemaje?
Inasema, lakini mimi nawaambia,
Lakini Yesu anatuambia wapendeni adui zenu, waombee wanaowaudhi,
wapendeni adui zenu, waombeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu
ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana yeye
aliye mbinguni, maana yeye huangazia jua lake waovu na wema,
anawaangazia jua lake waovu na wema,
huonyeshea mvua wenye haki na wasio haki.
anaonyesha jua wenye haki na wasio haki.
Maana mkiwapenda wanaowapenda
Mkiwapenda wanaowapenda.
ninyi mwapata thawabu gani?
Watu wa Mungu, sikia maneno haya. Kwa hivyo Mungu amesema kama wewe mama ama mzee, uwe Mkristo uwe Muislamu, haupendi adui yako, wewe bado hujui Mungu na Mungu wako pamoja na wewe. Mungu amesema kwamba wewe unastahili umupende adui yako, unastahili umuombee yule anayekuudhi, maana Mungu hana upendeleo, ananyeshea wenye haki na wasio haki, anawaangazia jua wenye haki na wasio haki. Yaani Mungu anatufundisha tunastahili tupende watu wote. Kuna watu wako msikitini lakini wanachukiana. Kuna watu wako kanisani lakini wanachukiana. Hata jirani hamsalimii, hata hawezi kumuongelesha kwa sababu ya ujeuri. Hawezi ukaingia. Mungu amesema wale watakaoingia ni wale ambao wako na utakatifu. Utakatifu ni kutafuta amani na watu wote. Utakatifu wa pili ni kushika amri za Mungu na kukuwa na imani ya Yesu Kristo. Hao ndio watu ambao wataingia. Kama uko hapo, ng'ang'ana. Tumepata Biblia imesema Danieli akahuzunika sana, lakini akaona watakatifu wakimiliki ufalme wa Yesu. Kwa hivyo wale ambao watamiliki ufalme wa Yesu kulingana na Danieli ni watakatifu, na tumeelewa watakatifu ni aina gani ya watu. Ni watu ambao wameshika amri za Mungu na kukuwa na imani ya Yesu. Amri ya kwanza tutaangalia baadaye ili upate kuona jinsi ambavyo watu wengi wanajiita Wakristo, wanajiita Waislamu kweli kweli, wakati wamevunja amri za Mwenyezi Mungu. Na malaika wa kwanza alisema tumwabudu Mungu peke yake, tusimsujudie mnyama. Malaika wa pili alikataa. Malaika wa tatu akasema kwamba mtu yeyote atakayekuwa ameuachana na Mungu akawa anasujudia mnyama na sanamu yake, huyo atakataliwa, atakataliwa kabisa. Msomaji, tuko 18, sio?
Naam.
Inasemaje?
Inasema,
Danieli 7:18 inasemaje?
lakini watakatifu wake aliye juu
Lakini watakatifu wake aliye juu watapokea ufalme
wataupokea ufalme na kuumiliki huo ufalme milele,
na kumiliki huo ufalme milele.
naam, hata milele na milele.
Naam, hata milele na milele.
Kisha nalitaka kujua maana ya yule mnyama wa nne
Danieli akataka sana kujua Maana ya huyu mnyama wa nne.
aliyekuwa mbali na wenziwe wote,
Huyu mnyama alikuwa mbali na wenziwe wote.
mwenye kutisha sana,
Huyu mnyama alikuwa anatisha sana.
ambaye meno yake yalikuwa ya chuma
Meno ambayo ako nayo ni ya chuma, makucha yake ni ya shaba.
na makucha yake ya shaba, aliyekula na kuvunja vipande vipande
Aliyekula na kufunja vipande vipande.
na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake.
Watu wa Mungu, angalia maneno haya. Huyu mfalme amepatiwa sifa, ako na meno ya chuma na ako na miguu makucha ya shaba. Usisahau tuliposoma kuhusu Danieli 2 tuliona Nebukadneza alifananishwa na dhahabu. Tukaangalia kifua na mikono ilikuwa ya fedha, tukaelewa ni Wamedi na Wajemi. Halafu shaba ni ufalme wa Unyana, ufalme wa Wagiriki, Uyunani. Kumbe huyu mfalme wa nne ako na tabia ya Uyunani, ako na tabia ya shaba, ako na tabia ya Alexander the Great. Alexander the Great alikuwa mrefu. Kwa hivyo ufalme huu wa nne, watu ambao wako pale ni warefu. Tutaangalia maneno haya. Chuma, tuliposoma kitabu ambacho kinaitwa Ufunuo 2:26, chuma maana yake ni nini? Chuma maana yake ni nini?
2:26 Ufunuo inasema,
Maana Roman Empire iko na chuma, maana yake ni nini?
na yeye ashindaye na kuyatunza matendo yangu hata mwisho,
Na yeye ashindaye na kuyatunza matendo yangu hata mwisho,
nitampa mamlaka juu ya mataifa,
nitampa mamlaka juu ya mataifa, naye.
naye atawachunga kwa fimbo ya chuma.
Kumbe tuliona kwamba serikali yeyote wakati ule mtu ametawala anapatiwa kifaa cha chuma, ishara ya mamlaka. Kumbe ufalme huu wa Kirumi uko na serikali na uko na kanisa. Watu wa Mungu, angalia, mnyama tulipata ni ufalme. Huu ufalme uko na meno ya chuma, maana yake uko na serikali, uko na serikali na uko na kanisa pia. Safiri msomaji, kwenye Danieli 7:19 inasemaje? 20.
20 inasema, na habari za zile pembe 10
Habari za hizi pembe 10 zilizokuwa kichwani mwake
zilizokuwa kichwani mwake, na ile pembe nyingine iliyozuka,
na ile pembe nyingine iliyoshuka ambayo mbele yake ilitoa pembe tatu, yaani pembe ile yenye macho
ambayo mbele yake zilianguka pembe tatu, yaani pembe ile yenye macho na kanwa lililonena makuu,
na neno na kinywa kilichonena makuu,
ambayo kuonekana kwake kulikuwa hodari
kuonekana kwake kulikuwa hodari kuliko wenzake.
kuliko wenzake. Nikatazama, na pembe hiyo hiyo ilifanya vita na watakatifu,
Nikatazama pembe hiyo hiyo, pembe hiyo hiyo ilifanya vita na watakatifu ikawashinda.
ikawashinda. Hata akaja huyo mzee wa siku
Hata akaja huyo mzee wa siku, nao watakatifu wake walio juu wakapewa hukumu.
na watakatifu wake aliye juu wakapewa hukumu, na majira yakawadia watakatifu wa umiliki ufalme.
Watu wa Mungu, angalia hii pembe ndogo hii, angalia, iko na macho na mdomo wa kunena, lakini ina masikio ya kusikia. Na ilishuka katikati ya pembe 10. Wakati ilishuka ikang'oa pembe tatu. Tulisema wakati ufalme wa Kirumi uliingia katika utawala mwaka wa 168, wakati waliingia katika utawala walishinda mataifa tatu. Taifa la kwanza walishinda linaitwa Fandos, taifa la pili linaitwa Heruli, taifa la tatu linaitwa Ostrogoths. Wakati waliwashinda wakaingia katika utawala. Kwa nini waliwashinda? Kwa sababu walikuwa na uwezo mfano wa chuma. Kwa sababu hiyo ufalme sasa hatuna falme 10, tuna falme 7, inaitwa G7. Nafikiri wenye mmesoma hiyo maneno mnaelewa. Inaitwa G7, mataifa 7. Sasa wakati Danieli aliangalia akahuzunika sana. Ni kwa nini Danieli aliangalia akahuzunika sana? Nipe aya 25.
Inasema, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
Inasemaje? Huyu mfalme ambaye ni pembe ndogo aliyetoka Katika utawala wa Kirumi ambaye ako na macho na ako na mdomo, lakini hatanena, atatumia hii mdomo, atatumia kinywa chake anene maneno kinyume chake aliye juu.
Naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu,
Atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu.
naye ataazimu kubadili majira na sheria,
Ataazimu kubadili majira na sheria.
na watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati.
Watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Sasa tuko katikati ya kuangalia sifa za huyu pembe ndogo ambaye ni utawala, ufalme wa Kirumi. Ufalme wa Kirumi tumeambiwa kwamba uko na uwezo wa kutesa ama kutoofisha watakatifu wakati moja, nyakati mbili na nusu wakati. Watu wa Mungu, sikia maneno haya. Biblia inatuelekeza, inatufundisha jinsi ambavyo tunaweza tukaelewa masuala ya unabii. Wakati, nyakati maana yake ni mwaka, nyakati mbili, miaka mbili. Kwa hivyo mwaka moja ukiongeza miaka mbili inaleta miaka tatu. Halafu nusu mwaka, watu wa Mungu, ukiongeza inaleta miaka tatu na nusu. Wakati unataka ujue, uelewe kwamba Warumi walileta jinsi ya kuhesabu, hesabu ambayo haipatikani kwa vitabu. Nitakufundisha hapo sifa ambazo huyu mfalme ambaye anaitwa pembe ndogo ako nazo. Sifa ya kwanza ilichimbuka kutoka kwa mnyama wa nne. Kwa hivyo utawala huu wa pembe ndogo umetoka katika Rumi, Roman Empire, ndio umechipuka ukang'oa mataifa matatu. Sehemu ya pili, wakati wa kuchimbuka kwake pembe tatu katika zile za kwanza ziling'olewa kabisa. Kwa hivyo wakati huyu mtawala wa Kirumi anayefananishwa na pembe ndogo ambaye ako na macho na ako na mdomo ambaye hana masikio, wakati alichimbuka ama wakati aliingia kwenye utawala aling'oa mataifa matatu. Sifa ya tatu, ilikuwa na macho kama macho ya mwanadamu na kinywa kilichokuwa kikinena maneno ya makuu, maneno ya makufuru. Huyu mfalme ama pembe ndogo ilikuwa na kinywa na macho. Kinywa maana yake ilikuwa na uwezo wa kunena. Macho maana yake ilikuwa na insight, yaani ilikuwa na uwerevu wa kufikiria na kufanya mambo kwa haraka pasina kugundua ama kugunduliwa. Tusafiri mtu wa Mungu.
Inasema 26,
Watu wa Mungu, sifa nyingine nasema ilifanya vita na watakatifu ikawashinda. Tulisema ufalme wa nne umefananishwa na chuma, na mtu akipigana na wewe akiwa na chuma na wewe ule chuma, tarajia kushindwa. Kwa hivyo ufalme wa nne ulikuwa na nguvu, ulikuwa na uwezo na ukafananishwa na chuma. Ilifanya vita na watakatifu ikawashinda. Watakatifu ni watu ambao wameshika amri za Mungu na imani ya Yesu. Kwa hivyo hao ambao huyu mfalme aliwashinda walikuwa watakatifu ama Wakristo. Sehemu nyingine, sifa nyingine, hatanena maneno kinyume chake aliye juu. Kwa hivyo mfalme wa nne ambao ni ufalme wa kibinadamu utazungumza kinyume na mapenzi ya Mungu, utajiita majina ya Mungu, utanena yale ambao ni maneno makuu. Hiyo ni sifa. Sifa nyingine, ataazimu kubadili majira na sheria. Ufalme wa nne ambao ni pembe ndogo utaasimu kubadili sheria na majira. Tutakuonyesha Sabato nani kaibadilisha kutoka siku ya Sabato Jumamosi kwenda Jumapili. Tutakuonyesha nani alileta watu waruke saa 6 mwaka Wakati siku ya Mungu haianzi saa 6. Nani kasema Yesu alizaliwa Krismasi? Huyu jamaa alibadilisha majira na sheria. Tutakuonyesha leo. Sifa nyingine, watakatifu watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Hapa nilikuambia ni miaka 3 na nusu hiyo ambayo tutapiga hesabu tutapata walikuwa watakatifu wateseke kwa muda mgani. Ufunuo 13:5 inasema
13:5 Ufunuo inasema hivi: naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu,
huyu mfalme wa nne alipewa kinywa cha kunena maneno makuu na makufuru.
akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42.
Watu wa Mungu, angalia maneno haya. Akapatiwa nafasi na kazi yake kwa miezi ambayo alikuwa afanye kazi hiyo ni miezi 42. Hiyo ni miaka 3 na nusu ambayo inaleta 1260 days. Ukibadilisha kwenda years inaleta mwaka 1260. Ufunuo 13:1 imesemaje?
13:1 inasema, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari
Nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake
mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10 ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru.
ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake. Watu wa Mungu, angalia Danieli 7 na Danieli 2 na Ufunuo 13 zinazungumza kitu kimoja. Inasema kuna maana mbili ya kukufuru katika Biblia. Namba 1, mwanadamu akidai kwamba yeye ni Mungu amekufuru. Namba 2, kabla msomaji, namba 2, mwanadamu akidai ya kuwa hana uwezo wa kusamea dhambi amekufuru. Kitabu cha Yohana 10:30. Wakati Yesu alienda kuhubiri jinsi tunahubiri, akafika kwa watu wanaitwa Wayahudi. Yesu akawaambia, mimi na Baba tu mmoja. Wayahudi wakamwambiaje? Msomaji soma.
Inasema, mimi na Baba tu mmoja.
Mimi na Baba tu mmoja.
Basi Wayahudi wakaokota mawe tena
Basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige.
ili wampige. Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimewaonyesha
Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba.
zitokazo kwa Baba. Kwa ajili ya kazi ipi katika hizo
Kwa ajili ya kazi ipi katika hizo unanipiga kwa mawe?
mnanipiga kwa mawe? Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru, kwa sababu wewe uliye mwanadamu
Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru, kwa sababu wewe uliye mwanadamu.
wajifanya mwenyewe u Mungu.
Kumbe Yesu Kristo aliposema kwamba yeye na Baba ni kitu kimoja, Wayahudi waliokota mawe wampige, maana Yesu alikuwa na mfano wa mwanadamu. Kwa sababu hiyo wakamwambia, wewe Yesu unakufuru kwa kuwa wewe ni mwanadamu, unajifanya kwamba wewe uko Mungu. Zile kama ndugu zetu Waislamu. Ndugu zetu Waislamu wakati wanasikia tunasema Yesu ni Mungu, wanasikia waokote mawe watupige. Wamekuwa Wayahudi. Wayahudi wakati Yesu mwenyewe alisema kwamba yeye ni Mungu, waliokota wampige, wakasema na kufuru. Kwa hivyo maneno hayo yanajirudia, historia inajirudia. Kuna watu ambao wakati wanasikia Yesu ni Mungu wanasema tunakufuru, na ni Biblia inasema kwamba Yesu ni Mungu. Wakati Yesu alisema yeye na Baba ni umoja, Wayahudi wakapiga, wakainua mawe, wakaokota mawe wampige. Yesu akawaambia, kazi njema nimewaonyesha zitokazo kwa Baba ni katika ipi mnataka kunipiga? Wayahudi wakamwambia, kazi njema hatukupigi, lakini kwa sababu umekufuru, wewe uliye mwanadamu unajifanya kwamba wewe ni Mungu. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye hatajifanya yeye ni Mungu amekufuru. Kwa hivyo mwanadamu hastahili kufanyaje? Kujifanya kwamba yeye ni Mungu. Kwa hivyo ufalme wa nne ukakufuru, ufalme wa nne ukajifanya kwamba wao Wana uwezo jinsi Mwenyezi Mungu ako na uwezo. Kukufuru namba 2 ni wakati mwanadamu anadai anasamea dhambi. Kitabu cha Luka 5:20 na 21 inasemaje?
Inasema, naye alipoiona imani yao,
Yesu alipoona ile imani ya wale wagonjwa, alimwambia yeye rafiki, umesamehewa dhambi zako.
alimwambia, e rafiki, umesamehewa dhambi zako. Basi wale waandishi na Mafarisayo wakaanza kuhojiana wakisema,
Basi waandishi na Mafarisayo wakaanza kuhojiana wakisema,
ni nani huyu asemaye maneno ya kukufuru?
nani huyu asemaye maneno ya kukufuru?
Ni nani awezaye kusamehe dhambi
Ni nani awezaye kusamehewa dhambi?
isipokuwa Mungu peke yake?
Kumbe Yesu Kristo tena wakati mwingine amesamea mtu dhambi zake. Wakati huyo alikuwa mgonjwa, akamwambia kwamba kwa sababu ya imani yako nimekusamea dhambi zako. Mafarisayo na waandishi wakaanza kuhojiana, wakaanza kuuliza, huyu ni mtu wa aina gani? Si huyu ni mwanadamu? Hii ni maneno gani anasema kwamba amenisamea dhambi? Si yule ambaye anasamea dhambi ni Mungu peke yake. Hawakuelewa Yesu ni Mungu kwa sababu alikuwa amevaa vazi la mwanadamu. Sasa kwa sababu hiyo, mwanadamu yeyote hapa duniani atakayeambia watu kwamba nimekusamea dhambi zako, huyo mwanadamu anakufuru. Kwa nini? Kwa sababu yule wa kusamea dhambi si mwanadamu. Mwenye kusamea dhambi anaitwa Mwenyezi Mungu. Tusafiri mtu wa Mungu. Wathesalonike wa pili 2 na 3. Sasa tunaanza kuona nani huyu ambaye alijifanya kwamba yeye ni Mungu, akaanza kujiita majina ya Mungu, akaanza kukufuru. Huyo tutamjua kwa jina, maana Biblia itamutaja, na wakati utasikia ikimutaja ujue kwamba huyo wako katika ufalme wa nne, Roman Empire. Katika kile Roman Empire, hapo ndio tumeona pembe ndogo ametoka. Yaani inamaanisha kwamba mfalme ametoka katika ufalme wa Kirumi. Huyu mfalme yeye ni bishop wa kanisa, tena yeye ni rais wa serikali. Kwa hivyo Biblia itamtaja jina lake bila kuficha. Sasa Biblia inasemaje? Wathesalonike wa pili 2:2 mpaka 3 inasemaje?
Inasema kwamba msifadhaishwe upesi, hata kuiacha nia yenu, wala msisitushwe.
Msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, Unasoma kweli Wathesalonike, mtu wa Mungu?
Ndio,
Wathesalonike wa pili huko pale 2:2 mpaka 3.
ndio Naam.
Inasemaje?
Kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msisitushwe
Msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msisitushwe kwa roho, wala kwa neno,
kwa roho, wala kwa neno, wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu.
Watu wa Mungu, angalia maneno haya. Biblia kwanza inaweka msingi, inatuambia kwamba tusisitishwe, imetuambia tusisitishwe ama tumesiambiwe neno la uongo. Kwa hivyo Mungu anaweka msingi kwamba kuna watu ambao watakuja, lakini kabla hawajaja usiwe na wasiwasi, usitishwe kwamba maneno ambayo wanafanya, maneno hayo yametoka kwa Biblia. Point sasa namba 3 inasemaje?
Inasema mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote,
Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana hichi
maana hichi usipokuja kwanza ule ukengeufu,
usipokuja kwanza ule ukengeufu,
akafunuliwa yule mtu wa kuasi,
akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi,
mwana wa uharibifu, yule mpingamizi, ajiinuaye nafsi yake,
ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kitu kiitwacho Mungu ama kuabudiwa,
ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu,
hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake Watu wa Mungu, angalia, tumepatiwa sifa ya mwanadamu ambaye anaitwa mfalme wa Kirumi, ambaye yeye ni president, tena yeye ni bishop wa kanisa.
akijionyesha nafsi yake, na kwamba yeye ndiye Mungu.
Inasema kwamba wakati kabla Yesu hajakuja, huyo mtu ambaye anaitwa rais wa nchi ya Kirumi na yeye ndiyo bishop, lazima afunuliwe. Anafunuliwaje? Lazima ajiite majina ya Mungu. Jambo la pili, lazima atake kuabudiwa. Jambo la tatu, lazima atake kumiliki dunia kwamba yeye ni Mungu. Ukisoma katika kitabu kinaitwa The Catholic National, July 1895, angalia kwa simu yako, inasema hivi: the Pope is not only the representative of Jesus Christ, but is Jesus Christ hidden under a veil of flesh. Yaani kwamba huyu baba, kwamba si tu baba, yeye ni msimamishi wa Yesu, si msimamishi tu, bali yeye ni Yesu ambaye amefichika katika mwili. Angalia sasa maneno hapa, kwamba baba Pope yeye ni Yesu, Yesu katika mwili. Kwa hiyo anasema kwamba yeye ni Yesu katika mwili. Tuangalie sifa zake. Inasema kwamba ananena kinyume chake aliye juu. Vipi? Mpingamizi, mpinga Kristo hajiinuaye nafsi yake juu ya kile kiitwacho Mungu. Kwa hivyo huyu ambaye anaitwa rais, tena ni bishop wa kanisa, yeye anajiinua nafsi yake kwa kila kitu kiitwacho Mungu. Namba 2, anajiinua nafsi yake juu ya kile kiitwacho Mungu. Namba 3, anaabudiwa. Namba 4, uketi katika hekalu la Mungu. Namba 5, anajionyesha nafsi yake kama kwamba yeye ndiyo Mungu, anaketi katika hekalu. Ukienda Vatican, hapo ndio ameketi kama Mungu. Kuna watu wanamwendea, wanainama, wanamwabudu, anawaambia kwamba ondoka, nimewasamea dhambi. Namba 4, swali ambalo tunauliza ni nani huyu? Wathesalonike Wafalme wa Pili 19:22. Tuanze kumchambua sasa huyu ambaye anataka kuabudiwa, huyu ambaye anajiita kwamba yeye ni Mungu, huyu ambaye anasamea watu dhambi zao na yeye si Mungu, huyo ni nani? Wafalme wa Pili 19:22 inasemaje?
Inasema, ni nani uliyemshutumu na kumtukana?
Ni nani uliyemshutumu na kumtukana?
Umeinua sauti yako juu ya nani?
Umeinua sauti yako juu ya nani?
Na kuinua macho yako juu,
Na kuinua macho yako juu,
juu ya Mtakatifu wa Israeli.
juu ya Mtakatifu wa Israeli,
Kwa vinywa vya wajumbe wako
juu ya kinywa cha wajumbe wako
umemshutumu Bwana ukasema,
ukashutumu Bwana ukasema, kwa wingi wa magari yangu.
kwa wingi wa magari yangu nimepanda juu ya vilele vya milima.
Kumbe Biblia inaposema kwamba ni nani, haizungumzii mnyama, haizungumzii malaika, inazungumzia mwanadamu. Kumbe huyu ambaye anajiinua kama Mungu, huyu ambaye anataka kuabudiwa, huyu ambaye anajiita majina ya Mungu, kumbe ni mwanadamu. Ukisoma kitabu kinaitwa Exokiko Letters June 20, 1894, inasema we hold upon this earth the presence of God Almighty. Pope Leo wa saba, hii Encyclopedia inasema kwamba wao ndio wanabeba, ndio wamekaa dunia hii kwa niaba ya Mungu. Kwa hivyo huyo mwanadamu anaitwa Pope, yeye ndiye ametawala hii dunia kwa niaba ya Mungu. Kwa hivyo ni Mungu asiyeonekana. Kwa hivyo ni Mungu ambaye amevaa mwili. Pope anasema hivyo kwenye vitabu vyao. Ezekieli 28:1 na 2 na maneno ya kutuambia. Biblia inasemaje? Ezekieli 28:1 na 2 inasema,
Inasema, neno la Bwana likanijia tena kusema,
neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, mwambie mkuu wa Tiro, Bwana Mungu anasema hivi, kwa kuwa moyo wako umeinuka nao umesema, mimi ni Mungu,
mwanadamu, mwambie mkuu wa Tiro, Bwana Mungu asema hivi, kwa kuwa moyo wako umeinuka na umesema, mimi ni Mungu, nami nimeketi katika kiti cha Mungu
nami nimeketi katika kiti cha Mungu kati ya bahari, lakini huu mwanadamu wala si Mungu.
kati ya bahari, lakini u mwanadamu wala si Mungu, japokuwa umeweka moyo wako
Ujapokuwa umeweka moyo wako, watu wa Mungu, sikia Biblia inasema, hata kama ajiinue aseme kwamba anataka awe Mungu duniani, Hata kama ainuke, hiyo inaitwa kiburi.
kama moyo wa Mungu.
Watu wa Mungu, kiburi kimeinua watu mpaka watu wanataka waabudiwe, watu wanataka waitwe majina ya Mungu, watu wanataka waheshimiwe kwa sababu ya kiburi. Mtu wa Mungu nisaidie kwanza kitabu cha Methali. Hebu nisaidie Methali 29:23. Tuangalie kuhusu kiburi. Mungu anasemaje wakati mtu ameinua kiburi, ameinua moyo wake, anataka akuwe Mungu, anataka aabudiwe, anataka aheshimiwe. Methali 29:23 inasemaje?
Inasema, kiburi cha mtu kitamshusha,
Kiburi cha mtu kitamshusha,
bali mwenye roho ya unyenyekevu
bali roho ya mwenye unyenyekevu Watu wa Mungu, angalia, Biblia inasema kwamba wakati unajiinua, wakati kiburi kinainuka ndani ya moyo wako, Mungu amesema hatakushusha, kwa maana unamchukiza.
ataheshimiwa.
Lakini ukiwa na moyo wa unyenyekevu utaheshimiwa. Wawa wafalme wa Kirumi kama Paul hawezi akaheshimiwa. Ni kwa nini? Kwa sababu aliinua kiburi, akataka awe Mungu. Jinsi malaika Lucifer wakati alikuwa na Mungu huko mbinguni aliinua moyo wake, kiburi kikamwingia, akataka aabudiwe, akataka aabudiwe kama Mungu anaabudiwa. Wakati alitaka aabudiwe, akatimuliwa kutoka mbinguni. Kumbe huyu ambaye anaita jina la Mungu ni mtakatifu. Swali ambalo tunauliza katika kitabu cha Ufunuo 13:6 ilisema huyo mtu anamtukana Mungu. Kitabu cha Ufunuo, Ufunuo kwanza, Ufunuo 13:6 inasemaje?
Inasema, akafunua kinywa chake,
Akafunua kinywa chake amtukane Mungu, kulitukana jina lake, maskani yake.
amtukane Mungu, kulitukana jina lake, maskani yake, au wakao mbinguni.
Huyu mfalme wa Kirumi aliamua kumtukana Mungu, kutukana hekalu lake ama kanisa lake, na kutukana watu ambao wanaabudu katika hekalu la Mungu. Sasa Mungu anasemaje? Ni nani ambaye ni mtakatifu? Ni nani ambaye hako mbinguni? Nisaidie Isaya 57 aya ya 15.
Inasema, maana yeye aliye juu ametukuka akae milele,
Inasemaje? Maana yeye aliye juu ametukuka akaaye milele,
ambaye jina lake ni mtakatifu,
ambaye jina lake ni mtakatifu.
Sema hivi, nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho
Anasemaje? Nakaa mimi mahali palipoinuka, mahali palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea,
iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu,
ili kuzifufua roho za wanyenyekevu.
kuifufua mioyo ya waliotubu.
Kumbe Mungu ndiye mtakatifu, Mungu ndiye ametukuka. Hakuna mwingine ambaye ametukuka, hakuna mwingine ambaye ni mtakatifu. Mungu amesema anakaa kwa wanyenyekevu, anakaa kwa watu ambao mioyo yao ni minyenyekevu, wamenyenyekea, anakaa ndani yao, kwa sababu yeye hako juu. Yeye ndiyo mtakatifu, yeye ndiyo mwenye haki, yeye ndiyo ametukuka. Kwa sababu hiyo, mwanadamu yeyote anayesema kwamba yeye ni mtakatifu, mwanadamu yeyote anainua kiburi, huyo anafanya kazi ya shetani, hiyo si kazi ya Mungu. Kwa hivyo Mungu amesema yeye ni mtakatifu, ametukuka. Tumuulize, ile jina lako unaweza ukawachia wanadamu? Kitabu inaitwa Isaya. Isaya, piga Isaya 42 aya yake ya 8. Isaya 42 aya yake ya 8. Inasemaje mtu wa Mungu? Isaya 42:8.
42:8
Je, Mungu anaweza akawachia wanadamu jina lao, wanadamu wakaitwa watakatifu? Anaweza akanipatia jina lake, aseme Dickson sasa anza kuitwa mtakatifu, anza kuitwa umetukuka, anza kujiinua. Anaweza. 42:8 inasema,
Inasema, mimi ni Bwana, ndilo jina langu, utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitawapa sanamu sifa zangu.
Mimi ni Bwana, ndilo jina langu, wa utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitawapa sanamu sifa zangu. Mungu amekataa Jina lake hawezi akapatia mwanadamu, utakatifu wake hawezi akapatia wanadamu. Sasa ni nani huyo ambaye anajiita mtakatifu? Yohana 17:11 inasemaje?
Inasema, wala mimi simo tena ulimwenguni,
Ehe. Yesu anasema wala mimi simo tena ulimwenguni,
lakini hao wamo ulimwenguni,
lakini wanadamu wako ulimwenguni, nami naja kwako, nami naja kwako, Baba Mtakatifu, kwa jina lako.
nami naja kwako, nami naja kwako, Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa.
Kumbe Mungu anaitwa Baba Mtakatifu. Baba Mtakatifu ni jina la Mungu, lakini hapa duniani Pope anasema yeye ni Baba Mtakatifu. Pope anasema kwamba yeye ni Holy Father. Amekufuru, hajakufuru? Kwa watu ambao ni wasomi wa Biblia ni kitu inaonekana. Biblia haina mkato. Biblia inasema kwamba huyo jamaa anajiita Baba Mtakatifu. Swali ambalo tutauliza Biblia, we Mungu alisema kuna yeyote ambaye wanadamu wanastahili wamuite baba duniani? Kuna mtu mwingine ambaye Biblia inatuambia tumuite Baba Mtakatifu isipokuwa Mungu? Kitabu cha Mathayo 23 aya yake ya 9 inasemaje?
Inasema, wala msimuite mtu baba duniani,
Wala msimuite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja Watu wa Mungu wengi wamepotea kwa sababu hawasomi Biblia.
maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni.
Watu wanaita Pope Baba Mtakatifu, wakati Biblia inasema kwamba huyo Baba Mtakatifu anakufuru, amechukua majina ya Mungu. Mungu tu ndiyo mtakatifu, hakuna mwanadamu duniani ambaye ni mtakatifu isipokuwa Mungu. Hiyo ni jina la Mungu, hiyo ni sifa ya Mungu. Mwanadamu ambaye anajiita Baba Mtakatifu, huyo anaitwa mpinga Kristo, anampinga Mungu, na kwa sababu hiyo amekufuru Mungu. Mwanadamu yeyote anayejiita majina ya Mungu amekufuru. Na wewe bado uko pale unamuita Baba Mtakatifu, na Biblia inasema usiwahi kuita mwanadamu Baba Mtakatifu. Kwa nini si Baba Mtakatifu? Warumi 3:23 inasemaje? Warumi 3:23 inasemaje?
3:23, kitabu ni cha Warumi.
Inasemaje?
Inasema hivi, kwa sababu wote wamefanya dhambi
Ehe. Kwa sababu wote wamefanya dhambi,
na kupungukiwa na utukufu wa Mungu,
kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wamehesabiwa haki bure.
wamehesabiwa haki bure kwa neema yake.
Watu wa Mungu, angalia Biblia. Biblia inasema kwamba watu wote wamefanya dhambi. Hakuna cha Baba Mtakatifu, hakuna cha reverend, hakuna cha bishop, hakuna cha pastor, hakuna cha imamu, wote wenye dhambi. Kwa sababu hiyo hakuna mwanadamu anastahili kuitwa Baba Mtakatifu, maana wanadamu wote wamefanya dhambi, wote wenye dhambi, wote wenye dhambi. Ukipata mwanadamu anasema yeye ni mtakatifu, huyo ni shetani mkubwa. Huyo ni shetani mkubwa, anatumiwa na shetani. Watu wa Mungu, babu alikuja hapa Nairobi, muliramba mikono yake. Watu walikuwa na kisi mikono, walikuwa na okota mchanga mahali ambapo amekanyaga. Kule ni kurogwa, huo ni uchawi, huo ni uganga. Malaika watatu injili yake inasema kwamba kimbia, msujudie Mungu, mwabudu Mungu peke yake. Usiwahi kumuinamia mwanadamu, usiwahi kumsujudia mwanadamu, usiwahi kuita mwanadamu Baba Mtakatifu. Baba Mtakatifu ni Mungu peke yake, sio popu, sio padri, sio imamu, sio pasta, anaitwa Mungu peke yake. Ukikosa hiyo utaingia jehanamu. Samueli wa kwanza 2:2 inasemaje? Samueli wa kwanza 2:2 inasemaje?
Inasema, hakuna aliye mtakatifu kama Bwana,
Hakuna aliye mtakatifu kama Bwana,
kwa maana hakuna yeyote ila wewe,
hakuna yeyote ila yeye,
wala hakuna mwamba kama Mungu wetu.
wala hakuna muumba kama Mungu wetu. Watu wa Mungu, hapa ningekuwa na mapawa, ningesunguka hapa nchini yote niambie watu kwamba hakuna mtakatifu mwingine, hakuna mwenye haki mwingine, hakuna mwingine ambaye alituumba. Popu wako kuumba, Wacha kuinamia pope, wacha kuinamia badi, wacha kuinamia bishop, wacha kuinamia imam. Hawakukuumba. Yule alikuumba ni mmoja. Haijalishi wewe ni mlevi, haijalishi wewe ni kahaba, haijalishi wewe ni mwizi, yule aliyekuumba anaitwa Mwenyezi Mungu. Huyo ndio mtakatifu. Anasema kwamba akaona malaika wa kwanza akiruka juu ya anga akiambia watu, muabudu Mungu, msujudie yeye, maana hukumu yake imekuja. Watu wa Mungu, toroka kwa mabofu, toroka kwa maimamu, toroka kwa wachungaji wa uongo. Kimbia, toka, jiokoe nafsi yako. Kimbia ujiokoe, kimbia ujiokoe. Sehemu ya pili, ataasimu kubadili majira na sheria. Ataasimu kubadili sheria na majira. Ufalme wa Kirumi si mchezo. Ufalme huo ukienda uulize rais mstaafu Uhuru na Rais Ruto, watakwambia age si mchezo. Wanakuja wanatoa mtu kwa lazima, wanakuangamiza kwa lazima, maana wana uwezo. Hao wanaogopwa sana. Marais walikuja wakaweka magoti kanisani, wakasema wachungaji tuombee. Tangu watoke huko hawajawahi enda tena kuombewa, hawahitaji maombi. Lakini wakati yegi iliwahitaji waliombewa sana. Huo ni ufalme wa Kirumi. Ufalme wa Kirumi si mchezo. Umefananishwa na chuma, umefananishwa na chuma. Ndugu yangu, tuogope sana Rumi. The Pope has power to change times, to abrogate laws, and to dispense with all things, even the presence of Christ. Ukisoma kitabu inaitwa Decreto the Transit Episode Cup. Ukisoma hiyo taarifa utaipata pale. Pope ako na uwezo wa kuchange time, wa kuchange the laws. Ana uwezo. Kwa nini? Anajiita kwamba yeye anajiita vicarius. Vicarius maana yake anayekaa kwa niaba ya Yesu. Yaani yeye anaitwa the representative of Christ. Kwa sababu hiyo anadai kwamba hakuna uwezo wa kubadilisha sheria, wa kubadilisha time, na kweli ameweza. Nitakuonyesha. Sheria ya pili, wameiondoa ibada ya sanamu. Ukisoma kwenye Biblia Kutoka 20 aya 4. Kutoka 20 aya 4. Watu wa Mungu, sisi tunafundisha evidence, vitu ambavyo unaweza ukagusa ukaona na macho yako. Kitabu cha Kutoka 20 aya yake 4 inasema,
Inasema, usijifanyie sanamu ya kuchonga,
usijifanyie sanamu ya kuchonga,
wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni,
wala kitu chochote kilicho juu mbinguni,
wala kilicho chini ya dunia,
wala kilicho chini ya dunia,
wala kilicho majini chini ya dunia,
wala kilicho majini chini ya dunia.
usivisujudie wala kuvitumikia,
Usivisujudie wala kuvitumikia.
Kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako.
Watu wa Mungu, niwaambie, mimi zamani zangu ilikuwa kanisa la Katoliki. Kanisa la Katoliki huko tuko na michongo. Kuna sanamu ya Yesu, kuna sanamu ya Maria, kuna sanamu ya Joseph, kuna sanamu ya Petero. Hizo sanamu zote katekisimu inasiita sanamu takatifu. Wakati Mungu yule aliumba mbingu na nchi anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga ya kitu chochote, mfano mwenye ako juu ama duniani ama chini ya maji. Wakachonga. Ni mwaka gani vitu hizi zililetwa kanisani? Mwaka wa 321 mtu anayeitwa Emperor Constantine Mark akadeclare kwamba Sunday iwe a venerable day. Kwa hivyo siku ambayo mwanadamu ambaye anatoka katika ufalme wa Kirumi akabadilisha sheria ya ibada kutoka Jumamosi kwenda Jumapili. Ukitaka kujua maneno hayo, fuatana na mimi katika katekisimu ya maswali na majibu, ukurasa wake wa 33. Inasemaje katekisimu? Inasemaje? Ukurasa wa 31, 33. Ukurasa wa 33. Kama uko nayo. Mimi nilikuwa staunch Catholic, Lakini wakati nilikutana na ukweli, nilitoroka kama gari ya miraa. Maana sitaki kifo, nataka uzima wa milele. Nikijua ukweli, sifuate mwanadamu, nafuata ukweli. Maana siku yangu ikifa ya kufika nikufe, nitakufa mwenyewe. Sitakufa na mama yangu, sitakufa na baba yangu, sitakufa na pasta, sitakufa na imamu, sitakufa na bali, utakufa mwenyewe. Kwa sababu hiyo, wakati nilijua ukweli, nilikimbia nijisaidie, na nikaamua kwamba lazima mimi pia niwe malaika, niwe tarumbeta, watu wajue ukweli ile ambao hawajui. Maana niko tayari hata nife nikiambia watu ukweli. Maana siku hizi hatutakaa milele hapa duniani, wengine ni wapitaji, hatutaishi milele. Kama wewe unafikiri utaishi milele, endelea kudanganya watu. Watu wengine tunajua kwamba tuko siku chache sana. Kwa sababu hiyo lazima tuambie watu kweli. Ukurasa wa 33 unasemaje? 133 unasemaje? 133 ama 33?
33 inasema, 31.
Inasemaje? Ehe.
Tunampenda sana Maria kwa sababu
Tunampenda sana Maria kwa sababu ni mama yake Yesu, kwa sababu pia yeye
ni mama yake Yesu, na pia kwa sababu yeye ni mama yetu huko juu mbinguni.
ni mama yetu huko juu mbinguni.
Kuiweka picha ya Bikira Maria karibu na kitanda chako
Kuiweka picha ya Maria karibu na kitanda chako
utakukumbusha umuombe kila unapokwenda.
Ni Biblia gani watu walisoma wakaambiwa marehemu Maria ukiweka picha yake kwa kitanda itakukumbusha uombe? Kama si makufuru, kama si mapokeo, kama si kudanganywa. Watu wa Mungu, huyu mama ndio Yesu alipitia kwake akasaliwa. Yesu akasaliwa. Lakini tuulize Yesu, wewe Yesu ulituambia tukiomba tupitie kwa Maria ama tupitie kwa nani? Nisaidie Yohana 14 aya yake ya 13 mpaka 14 inasemaje? Aya ya 13 mpaka 14, haraka haraka msomaji. Nasemaje?
Inasema, nanyi mkiniomba lolote
Ehe. Yesu anasema tukimwomba lolote kwa jina lake, hilo nitalifanya,
kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
Kumbe Yesu anasema tuombe kwa jina gani?
Kwa jina lake.
Mtu akiomba kwa jina la Maria, huyo mtu anasoma Biblia magazeti?
Anasoma gazeti.
Kwa Biblia ni jina la Yesu. Kwa nini tuombe kwa jina la Yesu bali si kwa jina la Maria, wala si kwa jina la pasta, wala si jina la imamu? Kwa nini tuombe kwa jina la Yesu? Nisaidie kitabu kinaitwa Warumi 8:34 nasemaje? Warumi 8:34 nasemaje?
8:34 inasema, ni nani atakayewahukumia adhabu?
Ehe. Ni nani atakayewahukumia adhabu?
Kristo Yesu ndiye aliyekufa.
Kristo Yesu ndiye aliyekufa.
Naam. Na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu.
Naam. Na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu. Naye yuko katika mkono wa kuume wa Mungu.
Tena ndiye anayetuombea.
Nani anatuombea?
Yesu Kristo.
Nani anatuombea?
Yesu Kristo.
Nani anatuombea?
Yesu Kristo.
Watu wa Mungu, wachana Maria alikufa kitambo, hawezi akakusaidia. Yule atakayekusaidia anaitwa Yesu Kristo. Yeye ndiye atatuhukumia adhabu. Yeye ndiye aliyekufa, akazikwa, akafufuka. Yeye ndiye anayetuombea. Huyu jamaa si mchezo. Akabadilisha maombi, lazima upitie kwa Maria ndio ufike kwa Yesu. Yesu alisema tuombe chochote kwa jina lake. Yeye Yesu Kristo ndiye anatuombea. Marehemu hawezi akatuombea. Marehemu hawezi. Kwa nini hawezi? Kitabu cha Mhubiri 9 aya yake ya 5. Mhubiri 9 aya yake ya 5 inasemaje?
9:5 Mhubiri inasema, kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba
Ehe. Kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu
watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote.
Mtu akikufa ni kama ndugu zetu Waislamu. Nasikia wanasema kwamba tunamtakia rehema Nabii Muhammad. Rehema gani utamtakia marehemu? Marehemu ni rehema gani utamtakia? Mtu ambaye amekufa, rehema gani? Kwa nani? Watu wa Mungu, tusichanganyikiwe. Tusichanganyikiwe. Tulete mafundisho ambayo hayapatikani kwa vitabu. Nisaidie Qur'an 35:32. Watu wa Mungu, usiwahi kujichanganya. Utakie marehemu rehema ama marehemu akuombee. Hiyo inaitwa makufuru, hiyo inaitwa kushirikisha. Usiwahi kukubali. Soma vitabu, fuata vitabu. Fuata vitabu, mtu wa Mungu.
Wale watu tunawapenda walikuwa watu wazuri. Mariamu alikuwa mama mzuri, na pia alikuwa mtu mzuri, lakini alishakufa. Hawezi akakusaidia na huwezi ukamsaidia, huwezi ukamtakia rehema. Kama alikufa, alikufa. Wachana apumzike kwa raha zake. Quran 35:32 inasemaje?
Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Inasema, kisha tumewaridhisha.
Ehe.
30
35:22. Piga 22 kwenye point. 35:22 inasemaje?
inasema, wala hawawi sawa walio hai na wafu, lakini Mwenyezi Mungu humsikilisha mtu amtakaye.
Ehe. Wala hawawi sawa walio hai na wafu, lakini Mwenyezi Mungu. Watu wa Mungu, angalia, mwenye amekufa na mwenye hajakufa hawako sawa. Hata kama alikuwa mtume, hamuko sawa. Wewe ambaye uko hai ni tofauti. Yule ni marehemu, yule ni maiti, hawezi akaokoka, hawezi akabadilika, hata tumuombee, kwa sababu matendo yake yanafuatana na yeye. Kitabu cha Ufunuo 14:13 inasemaje?
14:13 inasema, 14:13 kitabu ni cha Ufunuo, inasema hivi: nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema,
Inasemaje? Inasemaje? Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema,
andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa.
andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa.
Naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao,
Naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao,
kwa kuwa matendo yafuatana nao.
kwa sababu matendo yao yafuatana na wao. Yule nabii matendo yake yalifuatana na yeye. Huwezi ukamtakia rehema, maana matendo aliyokuwa anatenda duniani yanamfuata kaburini. Kama ni Mariamu alikuwa mtakatifu ndio, lakini matendo yake yalifuatana na yeye wakati alikufa. Mungu anasemaje? Kitabu cha Mathayo 22:32, yeye na maiti, yeye na mtu ambaye amekufa wanapelekana ama wapelekane? Mathayo 22:32 anasemaje?
Inasema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo.
Ehe. Mimi ni Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo.
Mungu si Mungu wa wafu.
Mimi si Mungu wa nini?
Mungu si Mungu wa wafu.
Mimi si Mungu wa nini?
Wa wafu.
Mimi si Mungu wa nini?
Wa wafu.
Mimi si Mungu wa nini?
Wa wafu.
Maliza andiko.
Bali wa walio hai.
Mungu amekataa, yeye si Mungu wa wafu, yeye ni Mungu wa walio hai. Kwa hivyo watu ambao wamekufa waachana na wao, waachana makumbusho. Wengine mnaendanga makumbusho, mnaharibu pesa, mnachukua soda, mnachinja ng'ombe, mnachinja mbuzi kwa sababu ya maiti. Maiti ambayo hakukumbuki, maiti ambayo hakujui, maiti ambayo haelewi chochote, unaenda kumkumbuka, unakumbuka marehemu. Hiyo ni ushetani, hiyo ni uganga, hiyo ni upotofu. Watu wa Mungu, toka kwa shetani kuja kwa Mungu upate uzima wa milele. Tuende sehemu nyingine. Rosari. Rosari niliwaambia Waislamu mko nayo. Hizi vitu waachana. Hii ni miungu mingine. Hii inaitwa miungu. Nisaidie kitabu kinaitwa Kutoka 35. Kutoka 35 piga 1 mpaka 4. Waachana na hizi vitu ati maombi. Maombi magani? Maombi ni mazungumzo baina ya wewe na Mungu. Mungu alikuambia utumie mikono kuzungumza naye. Unahesabu rosari. Uhesabu rosari ndio kuongea na yeye. Huyo ni Mungu mgani mnaabudu? Lakini watu wa Mungu, Mungu hataki kuwa na rosari ndio muombe. Mungu anataka usungumze na yeye moja kwa moja. Hataki ukuwe na rosari, anataka ukuwe na imani, ukuwe na faith. Faith is an assurance of things hoped for, the evidence of things that are not seen. Imani ni kukuwa na uhakika wa mambo yatarajiwao, bayana ya mambo yasiyoonekana. Hii vitu mnashika kwa mkono, tupa kwa choo, wacha hizo vitu. Hiyo vitu itakupeleka mahali unalaranga njaa ukiwa na hiyo rosari. Ingine umeweka kwa shingo, unafungiwa nyumba, watoto wanafukuzwa school fees, hamupendani kwa nyumba, wewe na mke wako, na bado kuna rosari. Uone hiyo ni miungu. Waachana hiyo miungu. Nisaidie kitabu cha Mwanzo 35 1 mpaka 4 inasema.
Inasema, Mungu akamwambia Yakobo, ondoka panda uende Betheli,
Mungu akamwambia Yakobo, ondoka upande uende Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko,
ukakae huko, umfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako.
yeye Tokea ulipomkimbia Esau ndugu yako.
Yakobo akamwambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu.
Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni nini?
Miungu migeni, miungu, miungu migeni.
Ondoeni nini? Ondoeni nini? Tuulize Yakobo ni miungu gani? Piga aya 4 inasema.
Inasema, na wakampa Yakobo miungu migeni
Ehe. Wakampa Yakobo miungu migeni.
yote iliyokuwa mikononi mwao, mikononi mwa watu, mikononi mwa watu, mikononi mwa watu, na pete zilizokuwa masikioni mwao, na pete zilizokuwa masikioni mwao, na pete, na pete.
Miungu inakuanga wapi? Miungu inakuanga wapi? Miungu inakuanga wapi? Maliza andiko. Na nini? Ati nini? Ati nini? Wanawake wote, toa hizo pete mumeweka masikioni mwenyu, toa hizo mabangili mumeweka mikononi mwenyu, inaitwa miungu. Those are other gods. Nikuuliza akina mama, nyinyi ndio mnazaa. Wakati unazaa mtoto, umewahi pata ametobolewa masikio? Umewahi muona amevaa bangles kwa mkono? Anakujanga na rosari. Kwa nini basi mnampatia vitu ambavyo hakukuja naye? Hamuoni hiyo ni miungu? Hamuoni hiyo ni ushetani? Huo ni ushetani. Shetani alitufundisha tuharibu hekalu la Mungu, tutoboe masikio. Alisema tutoboe mapua, tujipake rangi. Siku hizi akina mama wamenyang'anya milango rangi, wamepaka midomo, wamepaka midomo, wamepaka macho, kwa sababu miungu yao wanataka urembo, wakati Mungu anawaambia kwamba watosheke jinsi Mungu aliwaumba. Nisaidie Wakorintho wa kwanza 3:16 inasemaje? Wakorintho wa kwanza 3:16
3:16 Wakorintho wa kwanza inasema hivi.
inasemaje?
3:16 Wakorintho wa kwanza.
Ehe.
Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu,
Hamjui ya kwamba nyinyi ni hekalu la Mungu,
na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
Roho wa Mungu anakaa ndani yenu.
Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu,
Mtu akiharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo.
Mungu atamharibu mtu huyo. Maana
Kwa maana
hekalu la Mungu ni takatifu, ni takatifu, ambalo ndilo ninyi.
hekalu la Mungu ni nini? Maliza andiko. Watu wa Mungu, hiyo nyama yenye ulitoa kwa masikio, kuna wakati Mungu atakuja kuitisha. Sijui siku hiyo utasemaje. Hiyo nyama ambayo ulitoa kwa masikio, ukatoa kwa mapua, ukatoa kwa kitovu, utakuja kuitishwa. Maana wewe hautosheki jinsi Mungu alikuumba. Unatoa Mungu makosa, unatoa Mungu makosa. Mungu aliyekuumba kwa jinsi ya kupendeza, kwa jinsi takatifu, umemkosea Mungu. Kwa sababu mtu wa Mungu, badilika, tubu dhambi zako, maana unajijua, unajielewa yale ambayo umetenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Tuende tuangalie sheria. Inasemaje? Tuko katika je, Sabato ya Mungu ilibadilishwaje? Hiyo ndio kitabu tulikuwa tunasoma. Mwenye kubadilisha, ukisoma Danieli 7:25, ataasimu kubadili majira na sheria. Nyundo ni nini? Wacha tuulize Biblia. Nyundo ni nini? Nisaidie Yeremia 23:29. Nyundo ni nini? Maana Mungu anasema tutumie nyundo, tutumie nyundo kuharibu imani za uongo. Nyundo ni nini? Biblia inasemaje?
Inasema 23:29 Yeremia.
Ehe. Anasemaje?
Je, neno langu si kama moto, asema Bwana, na kama nyundo vunjao mawe vipande vipande.
Je, jina langu si kama moto? Anasema Bwana, kama nyundo Kumbe Mungu ametupatia neno ambalo ni nini?
Nyundo.
Kwa hivyo sasa hizi tunaponda ponda nini?
Tunaponda ponda watu.
Tunaponda ponda watu, imani za uongo, watu waepukane na shetani wakuje kwa Mungu. Sasa Sabato, uumbaji tulisoma katika amri yake ya Mwenyezi Mungu, amri namba 4, Exodus chapter 20 verse number 8 inasema uikumbuke siku ya Sabato itakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Mungu wako siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mchakazi wako wala mnyama wa kufuga wala mgeni aliye katika malangoni mwako. Kwa maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Nikuulize mtu wa Mungu ambaye unanisikiza, Mungu alikuwa mjinga akakwambia ikumbuke siku ya Sabato? Mungu alikuwa amelewa, alikuwa amefuta bangi, hakuelewa kwamba siku ni ya Sabato? Wewe useme siku ni siku.
Watu wa Mungu, tunampelekaje Mwenyezi Mungu? Tumefanya Mwenyezi Mungu amekuwa imamu, tumefanya Mwenyezi Mungu amekuwa bishop. Mungu wakati anasema ikumbuke siku ya Sabato, hakuelewa. Sasa hapa duniani watu wana Sabato tatu leo hii. Kuna Sabato ya Ijumaa, kuna Sabato Jumamosi, kuna Sabato Jumapili. Watu hao wote wanasema wanasoma vitabu. Sasa tunataka tuulize, ukisoma katika ukurasa wa 354 utakugundua ile kamusi ina maana ya Sabato. Kama hujasoma Biblia ama Qur'ani, tutakupeleka mpaka darasani. Umesoma, uko na PhD, uko na degree, ulimaliza form 4, ulimaliza class 8, lakini hata kamusi imekushinda. Sasa kamusi inasema hivi, kamusi ni Oxford, kamusi ya Kiswahili sanifu, maneno mapya, maelezo bora zaidi, mipambuo na mifano tele. Hiyo ni kamusi, watu wa Mungu. Sasa sikiliza, kamusi, swali, Sabato ni nini? Siku ya Jumamosi ya kumwabudu Mungu kama itumikavyo katika Biblia. Huyu mtu mwenye aliandika kamusi alikuwa mjinga? Wewe umesoma sana kumuliko wewe. Wewe unaleta Jumapili yako, unaleta Ijumaa yako, wakati kamusi peke yake, kitabu cha kawaida kinasema kwamba siku ya Sabato ni siku ya Jumamosi ambayo watu wanamwabudu Mungu katika Biblia. Kumbe watu wa Biblia, siku ambayo wanastahili waabudu Mungu inaitwa Jumamosi. Tuulize Qur'ani, ni kweli Qur'ani watu wanastahili waabudu Mungu Jumamosi? Najua tulifundisha somo hilo, lakini kuna uwezekano kuna watu wengine wamekuja leo hawakukuwa. Nisaidie Suratul Araf sura ya 7 163. Tuulize siku ya Jumamosi watu wanastahili waabudu kama kamusi imesema ama wastahili? Inasemaje? 7 163 inasemaje?
7:163, kitabu ni cha Qur'ani.
Inaitwa Qur'ani tukufu, inasemaje?
Inasema, waulizeni habari za mji uliokuwa kando ya bahari,
Ehe. Wauliza habari ya mji uliokuwa kando ya bahari, watu wao walikuwa wakivunja Sabato Jumamosi ya mapumziko,
wakivunja Sabato, Jumamosi ya mapumziko, samaki walikuwa wakiwajia
samaki walikuwa kuwajia
juu siku ya mapumziko yao.
Kumbe Mungu alikuwa ameamurisha kwamba watu wote duniani waabudu siku ya Jumamosi ya mapumziko. Kumbe kulingana na Qur'ani inasema Sabato Jumamosi. Ukipata nafasi Muislamu, soma Qur'ani Suratul Bakara 65, soma Qur'ani 4:47, soma Qur'ani 16:124. Haya majibu yanazungumzia Jumamosi. Tuulize yule ambaye alibadilisha Jumamosi akaipeleka Jumapili ni nani? Nisaidie katekisimu ukurasa wake wa 30 na ngapi? 133 inasema.
Inasema, amri ya tatu, iweke kitakatifu siku ya Mungu.
Ehe. Amri ya tatu, weka kitakatifu siku ya Mungu.
Katika Agano la Kale, Mungu alitenga siku ya saba
Katika Agano la Kale Mungu alitenga siku ya saba iwe siku ya mapumziko kwa mwanadamu, kama vile yeye mwenyewe
iwe siku ya mapumziko kwa mwanadamu, kama vile yeye mwenyewe alivyopumzika siku ya saba.
alipopumzika siku ya saba.
Ilikuwa ni siku maalum ya mwanadamu kusali na kumwabudu Mungu.
Ilikuwa ni siku maalum ya mwanadamu kusali na kumwabudu Mungu.
Katika Agano Jipya, siku ya Bwana ilibadilishwa
Katika Agano Jipya, siku ya saba, siku ya Bwana ilibadilishwa na kuwa siku ya Jumapili.
na kuwa siku ya Jumapili, siku ya kwanza ya juma,
Kumbe Jumapili ni siku ya ngapi?
siku ya kwanza ya juma, siku ya kwanza ya juma
Kumbe Jumapili ni siku ya ngapi? Kwa hivyo Sabato ilitoka Jumamosi ikapelekwa wapi?
ikapelekwa Jumapili.
Mwenye alipeleka anaitwa Constantine Mark, aliyeanza kanisa la kwanza duniani kuanzishwa na mwanadamu linaitwa Roman Catholic. Umewahi jiuliza kwa nini hapa Njiru kanisa itanishwa na Roman na hapa si Roman? Umewahi jiuliza swali hilo? Shukuru Mungu nimekuambia, kwa sababu mwanzilishi ni Mrumi. Mrumi yule ndiye alitoa Jumamosi akapeleka Jumapili. Kwa nini? Hakutaka Kristo aabudiwe, alitaka haabudiwe. Hiyo historia ni mrefu, nitakuja kukupatia wakati nitapata nafasi. Kwa hivyo siku ya maandalio ni Friday, Yesu alikufa. Jumamosi akatulia, Jumapili akafufuka. Wakati alifufuka Jumapili, Alipata watu wakienda kanisani ama wakienda wapi? Nisaidie Marko 16:12 inasemaje?
16:12 inasema, baada ya hayo akatokea watu wawili miongoni mwao ana sura nyingine, nao walikuwa wakishika njia kwenda shamba.
Inasemaje? Baada ya hayo akatokea watu wawili miongoni mwao alikuwa na sura nyingine, nao Kumbe watu walikuwa wanaenda wapi?
Shamba.
Yesu alipofufuka watu walikuwa wanaenda wapi?
Walikuwa wanaenda shambani.
Yesu alipofufuka watu walikuwa wanaenda wapi?
Shambani.
Nani alikwambia waende kanisani Jumapili? Wakati Yesu amefufuka, watu wamepata watu wanaenda shambani. Alikuwa mjinga akose kuambia waende kumsherehekea. Jinsi wengine mnasema kwamba mnasherehekea kufufuka kwa Yesu. Nani kakuambia? Tuulize Yesu, wakati mtu amekufa anastahili kusherekewa ama ni lini anastahili asherekewe? Wakati amefufuka ama wakati amezaliwa na wakati amekufa, ni wakati gani watu wanastahili kusherekea Yesu? Nipatie Mhubiri 7 piga 1 na 2, nasemaje?
Heri sifa njema kuliko marhamu nzuri,
Heri sifa njema kuliko mariamu mazuri,
na siku ya kufa kuliko siku ya kuzaliwa.
siku ya kufa kuliko gani?
Siku ya kuzaliwa ni ya siku ya kufa.
Kumbe siku ya muhimu ni gani? Kumbe siku ya muhimu ni gani?
Siku ya kufa.
Halafu Wakristo wanasema wanaenda kusherehekea nani?
Mwenye
Nani alikuambia waende Jumapili kumsherehekea? Sasa nyundo ndio hii. Kitabu cha Kutoka 31:15. Ukikosa kuabudu siku ambayo Mungu aliidhinisha, Mungu aliweka ya Sabato Jumamosi, msubiria akikuja mtaelezana na yeye. Kutoka 31:15 anasema ehe, kazi itafanywa siku sita,
inasema kazi itafanywa siku sita, lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa,
siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa, takatifu kwa Bwana.
takatifu kwa Bwana. Kila mtu atakayefanya kazi yoyote katika siku ya sabato,
Kila mtu atakayefanya kazi yoyote katika siku ya sabato, hakika yake, hakika yake, hakika yake, hakika yake hata kuoragwo tamaliswa.
hakika hakika yake atauawa, atauawa, atauawa.
Mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Kosea mama yako na baba yako na mjomba yako na pasta wako na imamu, lakini si Mungu. Ogopa Mungu jinsi unaogopa corona. Ogopa Mungu jinsi unaogopa askari. Ogopa Mungu zaidi ya yote. Mtii Mungu, maana Mungu hakuna kesi unaweza ukakaa na yeye. Hakuna polisi utakayempeleka. Hakuna jaji atakayebadilisha maneno haya. Maneno haya ni wewe unyenyekee yakusaidie upate uzima wa milele. Je, Yesu alizaliwa Disemba tarehe 25? Maana kuna mikora wanasema kwamba Yesu alizaliwa tarehe 25 Disemba, wanakuanga na sherehe zao. Sasa tuulize Biblia, wewe Yesu tuambie ulizaliwa Disemba tarehe 25? Tusaidie kitabu cha Luka 1:28.
Mwezi wa
26 samahani, 1:26.
inasema mwezi wa sita malaika Gabrieli
Inasemaje? Mwezi wa sita malaika Gabrieli
alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya,
alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira
jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu
aliposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo na Mariamu.
wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema,
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyopewa neema, Bwana yuko pamoja nawe.
salamu uliyopewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Na akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake,
Akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Tazama, utachukua mimba kuzaa mtoto mwanamume.
Tazama, utachukua mimba na kuchukua. Mtu wa Mungu, acha kupiga mwingine, tabia mbaya hiyo. Hiyo ni ukafiri. Usitake, usifanye hivyo, tabia mbaya. Sasa inasemaje?
Inasema, tazama, utachukua mimba kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu.
Tazama, umechukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, jina lake ataitwa nani?
Ataitwa Yesu.
Kwa hivyo mwezi wa sita ndio malaika alikuja kwa Mariamu akamwambia, umejaliwa kupata neema kwa Mungu, utachukua mimba, utamzaa mtoto mwanaume, jina lake Yesu ama Isa. Maana Muislamu mwingine anafuruta Waislamu hapa wasikie maneno. Hii ni maneno personal. Hii hitaji upigane na yeye. Wakati Mungu anamuita amemuita. Umesikia tukiita watu? Mungu ndiye amemleta asikilize. Kwa hivyo muachane.
Achana huyo mtu wa Mungu. Sasa mwezi wa 6 ndio tumeona kwamba Mariamu amepokea ujumbe kuhusu ujauzito wake. Kuanzia mwezi wa 6 mpaka Disemba, hiyo ni miezi ngapi? Msomaji, hiyo ni miezi ngapi?
Miezi 6.
Huyo alikuwa ni ng'ombe ama ni mbuzi? Watu wa Mungu, mbona tunachanganya maneno hivi? Sasa tuulize Mariamu kwenye Biblia, tuulize wewe Mariamu, ulitimiza siku zako za kuzaa ama uliangusha mimba kabla miezi 9 haijafika? Kitabu cha Luka 2 piga aya 4, 5 na 6. 6 ndio kuna point inasemaje?
2, 4, 5 na 6 inasema, Yusufu naye aliondoka
Inasemaje? Yusufu naye aliondoka Galilaya mpaka mji wa Nazareti, akapanda akaenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwae Bethlehemu,
Galilaya toka mji wa Nazareti akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwae Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni wambari wa jamaa ya Daudi,
kwa kuwa yeye ni wambari wa jamaa ya Daudi,
ili andikwe pamoja na Mariamu mkewe
ili aandikwe pamoja na mkewe Mariamu ambaye amemposa naye ana mimba.
ambaye amemposa, naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko,
Ikawa katika kukaa huko,
siku zake za kuzaa zikatimia,
ati siku zake za kuzaa kufanyaje?
zikatimia, Hakuangusha mimba.
Kumbe Mariamu hakuangusha nini? Umeona sasa? Sasa kama siku zake za kuzaa zilitimia, alizaa Disemba. Kwa hivyo ilistahili azae mwezi wa 3 ama wa 4 hapo katikati. Kwa hivyo kwa Biblia hatuna Disemba tarehe 25. Nani ambaye watu wanamsherehekea tarehe 25 Disemba? Nisaidie Yeremia 52:31 inasema.
Inasema, hata ikawa katika mwaka wa 37
Ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yoakim mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12, siku ya 25 ya mwezi, Evil-Merodaki mfalme wa Babeli,
wa kuhamishwa kwake Yoakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12, siku ya 25 ya mwezi, Evil-Merodaki mfalme wa Babeli, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake,
katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake,
akamuinua kichwa chake Yoakini
akamuinua kichwa chake Yoakim mfalme wa Yuda.
mfalme wa Yuda, kutoka gerezani.
Kumbe nani alitolewa gerezani?
Yoakimu.
Anaitwa Yoakimu. Kumbe Yoakimu ametolewa gerezani tarehe 25 Disemba. Kumbe watu dunia mzima huwa wanasherehekea mfungwa wakidai kwamba ni Yesu. Watu wa Mungu, jichunguze sana. Jichunguze kama uko na imani ya Yesu. Imani ya Yesu ni tofauti. Watu wengi wanaabudu wanadamu wakidai ni Yesu. Yesu aabudiwe hivyo. Wakati unataka ufanye mapenzi ya Mungu ni kufuata maandiko. Tuonane kesho part 3. Mungu akusaidie, akubariki, akuelimishe, upate ukweli huu uushike sana. Mtu asije akakutisha. Muislamu usitishwe. Kama umeamua kufuata ukweli, fuata ukweli. Usifurutwe kama hawa nimeona wanafurutwa. Uzima maisha ni yako. Wakati utakufa utakufa mwenyewe. Qur'ani inasema, Qur'ani 31:33 inasema kuna wakati nafsi haitafaa baba yake, ama baba hatafaa mtoto wake, ama ndugu hatafaa ndugu yake. Utasimama mwenyewe kwa sababu umesikia ukweli mwenyewe. Kwa sababu hiyo fanya uamuzi, ufuate ukweli, upate uzima wa milele. Amani ya Bwana iwe nanyi na Mungu na wao. Usiku mwema. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru sana kwa kuwa wewe ni mkuu. Hakika wewe ni mtakatifu. Hatuna mtakatifu mwingine duniani isipokuwa wewe. Saidia watoto wako wa kuabudu wewe peke yako, maana wewe ndio kimbilio letu, wewe ndio msaada wetu, wewe ndio unatulinda, wewe ndio unatulisha. Hatuna mwanadamu ambaye anatuongoza. Tusaidie katika uaminifu wako. Saidia kina ndugu na dada ambao wamesikia ujumbe, ingia kwa mioyo yao, wasaidie wafanye uamuzi wa kipekee utakaowasababishia uzima wa milele. Saidia yule mama, saidia yule kaka, saidia yule mzee, saidia yule ambaye ametusikiliza akiwa kwa nyumba yake, akiwa kwa duka, akiwa kwa kibanda, akiwa kwenye mkutano hapa. Wote ni watoto wako, wasamee dhambi na makosa. Mahali wamefungwa ukawafungue katika jina la Yesu. Wale ambao ni wagonjwa ukawaponye. Tunaposafiri Kuelekea kwa nyumba, wanaosafiri kwa gari, wanaosafiri kwa bodaboda, walindwe wafikishe salama. Yeyote ambaye ana changamoto ya afya, ana changamoto ya mapepo, ukafungue katika jina la Yesu Kristo. Mwenye anataka kazi, ukampe kazi, mupe amani, mupe utulivu kwenye moyo wake. Mwenye amekosa amani kwa mke wake, kwa mume wake, leta upendo, mapenzi yako yatendeke kuanzia sasa mpaka milele, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amina.
Amen. Muwe na usiku mwema. Mungu akitujalia, kesho tutakutana.
Amri 10 za Mungu wetu zina uthibitisho mkubwa sana wa kuwepo hata kabla ya uumbaji, na ndiyo maana Lusifa alihesabiwa dhambi, maana isingekuwepo amri, dhambi itoke wapi? Maana isingekuwepo amri, dhambi itoke wapi? Amri, amri za Mungu wala amri za Mungu ni kamilifu sana. Hazitabadilishwa, shika zote. Oh, amri, amri tusijepunguza wala kuziongeza. Amri za Mungu ni kamilifu, ni kamilifu sana. Hazitabadilishwa, shika zote. Hakuna kilichobadilika katika amri zake Mungu, na Sabato takatifu yake Mungu ni ile ile. Itunze sana amri, jiko la pekee, na ndio muhuri wake Mungu, itadumu milele. Na ndio muhuri wake Mungu, itadumu milele. Amri, amri za Mungu usijepunguza wala kuziongeza. Amri za Mungu, amri za Mungu ni kamilifu, ni kamilifu.